Mheshimiwa Profesa Mkumbo kaka yangu akaniambia, mdogo wangu, ninajua tumepanga uje jimboni kwangu na ninakuona huko Mwanza, na leo hii kwa maana ya jana, barabara hii ya kuanzia Kimara kwenda Bonyokwa Bar Mpya mpaka Segerea, ainiambia imesimama, mawasiliano ya barabara hamna, na kuomba mdogo wangu kesho uliniahidi, naomba nisikie kesho tutakuwa wote Kimara. Najua mna uchungu na barabara hii. Mheshimiwa Profesa Mkumbo kama alivyosema, nimekuja mimi mwenyewe kuambia kwamba alichokisema kwamba barabara hii tumeshamaliza hatua za manunuzi na mkandarasi anatakiwa kuja hapa mwezi Disemba ni kweli, kwa sababu mimi ndiye mwenye dhamana ya ujenzi ikiwemo barabara hii ya kilomita 7. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa vile barabara hii mkandarasi tumeshampata, anahitaji kufanya mobilization ya kuleta vifaa. Kwa maombi ya Mheshimiwa Profesa Mkumbo akasema sasa hivi mimi nachohitaji na wananchi wangu ni barabara hii ipitike wakati masuala ya kujenga kiwango cha lami yanaendelea. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa amefanya kosa kufanya hivyo. Sasa kwa vile nimeambatana hapa, ninaye naibu katibu mkuu, ninaye meneja wa TANROADS, ninaye meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mbunge kakaangu Profesa Mkumbo. Kwa mkakati wa dharura tayari greda iko pale. Ninataka kusikia na nitakuwa nafuatilia wakati mchakato wa kujenga kiwango cha lami unasubiri kuanza Disemba. Ninakuelekeza meneja wa TANROADS, gusa kwenye mfuko wako wa dharura, tafuta mkandarasi ambaye wakati wananchi wamelala usiku yeye anatengeneza hii barabara. Wakiamka wanakuta kuna mawasiliano mazuri ya barabara. Mkumbo oye! Kimara oye! Samia oye! Waziri wa Ujenzi siwezi kuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. wetu Samia Suluhu Hassan nikatoa maelekezo alafu yakawa hewa. Tumeelewana? Naomba muendelee kuwa na imani na serikali. Kwa hiyo mpango wa kujenga kiwango cha lami nimewaambia mkandarasi anaanza mwezi ujao. Lakini kwa sababu tunataka tuwatoe kwenye adha ya kukosa mawasiliano, tumeona hali ilivyo, ndio maana nimeagiza mkandarasi tutachukua fedha za dharura ili aje afanye wakati nyinyi mmelala usiku, yeye yuko kazini kutengeneza mawasiliano haya ya barabara.
Mheshimiwa Waziri, na kuahidi mimi nikija saa 2 hapa ya usiku nikakuta kuna manager wa TANROADS wa mkoa pamoja na mkandarasi wote nitakuwakamata na watawala ndani, kwa sababu haya tumekwisha pewa ridhaa, wabaki hapa wafanye kazi. Hata mimi mkuu wa mkoa sifurahii wananchi wakiwa wanahangaika, huyu mbunge naye afurahii watu wakiwa wanahangaika, waziri naye afurahii. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Tupunguze lawama, twende kwenye utekelezaji, tuache siasa, tufanye vitendo.